Bali ya macho. Na vitu vikali kabisa yani. Vitu cheki hapo. Yaani na vitu vikali kabisa yani. Vinaendana na wewe kabisa. Hiyo mambo ya sasa hayo.
Ni biashara gani sasa hiyo kama hivi?
Hiyo Mario, Chicago Fire.
Ah, mwanangu sielewi.
Kuna hii hapa sasa. Hii ya Jumapili hiyo.
Ah, uko nyumbani nini weekend sio?
Ukitulia na familia nini unatulia nayo hiyo.
Ah, sijaelewa mwanangu.
Kama wewe mtu wa maofisini unacheza na hii hapa. Hii hapa. Hii ofisini, kiofisi ofisi kabisa hii.
Hii mali.
Na kwa jinsi ulivyo hiyo hiyo unaendana nayo kabisa hiyo.
Mbona sasa kada kuchanika?
Umeona sasa, angalia kwenye bega. Yaani nguo nzuri inaangaliwa hapa kwenye bega. Hii ndio nguo nzuri inayoangaliwa hapa kwenye bega. Umeona hapa? Kwenye bega imetulia hii.
Ah.
Hiyo wewe tu labda mwenyewe tu mtimanyongo ukatae, lakini imeisha. Unaona? Yaani hamna bega inokataa, hamna bega inokataa. Angalia utachana. Iko sawa.
Kwa sikia basi mimi nimeelewa ishati iko fresh fresh kabisa. Bei gani?
Kwanza umeelewa?
Nimeelewa baba. Mimi ndo mambo yangu ama mashati si unajua.
Jiue, we jiue wewe.
Sasa nakusikiza wewe.
Kwa sababu lazima uangalie ubora wa nguo. Umeona? Yaani hata kung'utaji wake unasikia? Yaani kuna sauti fulani hivi, sio kama zile. Hii ukiangalia sio nani hiyo.
Mambo mengi sana.
Sio Mchina huyo, huyo sio Mchina huyo.
Tuongee basi brother basi. Mbona mambo mengi?
Huyo Mthailand.
Nenda basi.
Ajue jiue. Asi watoto wa kiume jiue tu.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Hiyo. Wewe mwanaume mwenzangu.
Sasa tunaumizana sasa mzee bana.
Gefu nane. Yaani kiume tu. Kwa sababu ukiangalia umeona hii cotton. Cotton yenyewe kabisa hii.
Ah, nani mwanangu sina mwanangu.
Unaona? Hii sio siku mbili itachanika, ni elfu 8.
Ah, mwanangu kana sina sikufichi mwanangu. Sina fulani.
Wewe unasemaje?
Yaani hapa mwanangu hamna mfukoni mwanangu hapa na bei gani?
Sikiliza, ni 5,000.
Sikia basi. Ah, sina.
Hapo ndo top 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 ni 5,000.
Yaani sina mwanangu. Sema mwanangu shati yenyewe ukali hapa.
Sasa nguo hiyo utapata wapi rafiki yangu nguo kama hiyo wewe umeiona kika hivi? Umeona? Achukulia ndio ishanikwa yani. Umeona?
Sasa sikia.
Uwezo ukapata popote.
Sikia basi, sikia.
Nige 50 hiyo mimi niondoke.
Sikia. Tumalize. Kufanya sikia, mimi mfukoni na mitatu mwanangu. Hapa yenyewe niko kama akiba yani. We nini yenyewe asubuhi unapata hata unaenda kunywa kwa supu nini hapo kwa mama nani kwa mama Dula.
Hapo. Blaza hiyo kazi imesimama ujue.
Kwa hiyo yaani hapa mfukoni mimi na mitatu sikuficha.
Hiyo kazi kali hiyo.
Yaani kama nikitoa hapa yenyewe tumalize asubuhi baba.
Kwa sababu ujue blaza, angalia.
Unajua mimi nakupa mitatu. Mitatu. Yaani kiofsa kabisa yani.
Nige nguo. Anige kwanza nguo. Basi. Kweli hapo. Hii ujue yenyewe kabisa dogi dogi yenyewe kabisa.
Blaza nimeelewa ndio nakwambia. Na sasa nakwambia nikupo nayo. Kama hutaki basi nimekwambia mimi nakupa mitatu ndio nayo.
Yaani wewe swala la basi usiliingilie sana. Swala la basi sio lazima. Yaani hiyo swala la basi usiliongelee, lakini wewe mwenyewe kama mvaaji ujue, kama mvaaji kweli unajua. Yaani kama mvaaji kabisa unajua hii nguo.
Kwa hiyo tunafanyaje? Okay, sawa sawa. Mbona unaongea sana brother? Sema basi.
Sawa. Wewe wangu 40.
Brother mimi na mitatu ambayo iko mfukoni hapa. Naona ile zenyewe najitoa hadi kwenye chodo. Yaani sielewi yani na mitatu hapo. Kama utojali hapo.
Fungua biashara.
Mwanangu si unajua ile zenyewe za ngama hizi. Naona buku yenyewe ipo jikunja kunja imechoka. Mwenyewe nimechoka.
Ila ananunulia ndege.
Ile zenyewe za ngama.
Mambo ya phone hayo.
Oa mzee Chale. Niambie mimi ndwange. Ah, kama ulikuwa kwenye mawazo yangu mwana. Yaani nilikuwa nataka nikupigie yani. Sikia sasa mwanangu. Ile shati ambayo ulikuwa unatafuta kitambo yani si unajua shati fulani hivi ya kinyamwe si unajua nasikia nakaribia nani? Pati ya mdogo wako kipaimara. Ehe. Hata sikia sasa. Hapa nimekutana na jamaa anauza nguo kali mwanangu. Kali. Ah, mwanangu hiyo nguo mwanangu kaniambia 50. Unajua? Ah, 50 mwanangu yeye. Hebu nimeongeongea naye mpaka 35 mwanangu hawezi amini. Nataka nimpe hapa 35. Oh. Ah, sasa sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Kama mimi nampa 35 katika 5,000 si unajua tuongeze cha dalali. Wewe mimi tutalipa 40 nikija huko. Eh? Baidi mwanangu mimi nachukua mwanangu. Sela soda ipo? Wewe upo wapi kwani? Ah, baidi nakuja mwanangu. Sasa hivi mwanangu namba 30 hiyo. Namba 30 ngapi? Na nampa. Oa, subiri kwanza kidogo mwanangu.
Blaza samahani, achia shati.
Brother vipi?
Blaza achia shati.
Shika hela yako babu.
Sikiliza kwanza, niombe shati.
Shika Brother tuheshimiane sawa?
Ngoja kwanza, nige shati kwanza. Blaza mimi si ndo nilokuuzia.
Ah, brother tuheshimiane, sikia.
Mimi si ndo nilokuuzia.
Brother tuheshimiane bwana, umesikia?
Tuheshimia. Ai, mwachia kwanza shati bwana, shika. Shika hela yako.
Ngoja sikiliza nikwambie, ngoja.
Kataa mimi naondoka nayo, sawa? Sikiza brother, tuheshimiane wewe. Hauna mfuko, nipe mfuko kwanza hapo.
Fanya sikiliza.
Nini? Shika hela yako.
Yaani maelewano tunaweza tukaongea.
Hamna maelewano. Sikia kwanza.
Kwa sababu lazima tuwe na moyo wa binadamu, lazima tuelewane tu.
Nisikize basi kwanza
Uwe na moyo na
mzee. Nakuja hapa nishampa hela, nakuja hapa niko njiani. Ah, poa. Nipe mfuko hapo. Nipe mfuko basi. Hauna mfuko?
siko sina.
Bali naondoka nayo. Hapa mjini wewe. Pambana na hali yako.
Yaani mimi ndo nilouza kizembe biashara yenyewe.